Kwamba yeye amebobea kwenye boxing. Kwa hiyo
Kila kitu kiko sawa. Round ya kwanza.
tunatarajia kuona pambano ambalo litavutia sana. Kila mtu ni bora, kila mtu ana tekniki zake, kila mtu ni fundi kwenye fighting. Kwa hiyo kikubwa ni akili, maarifa mengi, mahesabu mengi ili uscore kwenye battle ambayo inakutanisha nyote ni wazoefu. Yeah.
Red corner ni Joe Babai ama Ramadhani H Ramadhani akivalia track ya blue yenye ufito wa dhahabu, lakini ana gloves za blue vivyo hivyo, huku Guy Tshimanga bondia kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akivaa track nyeusi vivyo hivyo yenye mishirizi ya dhahabu na gloves nyeusi. Moja kati ya pambano la kimataifa ambalo linaendelea hapa. Pambano hili litakuwa na raundi 8. Niko hapa kwa ajili ya kukupa uchambuzi yakinifu nikiwa na wachambuzi hapa wataalamu kabisa. Leila, utueleze hapa kwa ubora wa aina yako inapohusisha mabondia wawili kutoka nchi ya Tanzania na moja akitoka nje ya mipaka ya Tanzania, inakuwa inaleta mvuto wa namna gani hasa kwa wale audience ambao wamekuja hapa ama hadhira ambayo ipo hapa na wale ambao wanatufuatilia kupitia Mafia Online TV?
Of course inaleta mvuto mkubwa. Kwanza ni fight ya nchi mbili tofauti, kwa kila mtu anatetea fight ya anatetea title ya taifa lake. Lakini pia nimependa utulivu wa Cobra. Cobra ana utulivu mkubwa sana. I mean Shibangu. Shibangu ni Tshimanga. Tshimanga ya. Umeona kile kitu nilichokisema, huyu jamaa ni mtulivu sana. Kwa hiyo Ramadhani asipokuwa makini ni kama vile anakuwa anasubiria Ramadhani afanye mistake moja ili aweze kutimiza lengo lake. Kwa hiyo inabidi Ramadhani awe makini sana na huo mguu wake wa southpaw na achangamke kama anavyofanya hivyo. Kwa hiyo akichangamka kama hivyo anavyofanya, kuna uwezekano mkubwa sana wa kumudu Cobra.
Uwezekano sana wa kumudu endapo atachangamka, lakini pia atakuwa na mahesabu mazuri hasa kwa stance ambayo anatumia Ramadhani H Ramadhani. Joe Babai, stance ya southpaw amepiga hiyo, amekwenda chini kutokana na kuteleza, amekosa stance nzuri hasa ya kukaa.
Ameteleza, ameteleza. Yeah.
Namuona kwa mbali, ukiangalia katika screen yako hapo unamuona second wa Joe Babai Hamis Mwakinyo akichungulia kwa namna yake kuhakikisha bondia wake anaendelea kufuata maelekezo, lakini pia second hivyo wa Tshimanga naye pia akihakikisha bondia wake anaendelea kufuata kile ambacho ameelekeza. Hadi hivi sasa tunaweza tukasemaje, Abu bin Adili, unaweza kusemaje?
Ya kitu kikubwa ambacho nimekiona ni kwamba huyu Tshimanga Cobra, huyu Mkongo ana jabu ambayo ni hatari sana. Jabu yake ina nguvu, inaonekana ina nguvu sana. Na Ramadhan akifanya masiara, akifanya uzembe, anaweza kukutana.
End of round number one. Fighting in the red corner, it's
Ni tahadhari gani ambayo kila mmoja anapaswa kuchukua?
Mimi nafikiri ni umakini tu, kwa sababu kila mtu hamna, kuna mtu hakuna kama pengine hamna mtu ambaye ameshamjua mwenzake ikoje. Kwa hiyo raundi ya kwanza muda wote inakuwa ni raundi ya kusomana, jinsi gani mwenzangu anaingia, jinsi gani mwenzangu anapigana. Kwa hiyo hii raundi ya pili sasa tushuhudie sasa watakapopigana, kwa sababu kila mtu ameshamjua mwenzake ikoje. Kila mtu ashamjua huyu anatumia jab, huyu ameshamjua huyu anapenda kutembea. Kwa hiyo hapa ndipo tutaona watu wakipigana, lakini raundi ya kwanza huwa ni kusomana tu. Yeah.
Raundi ya kwanza ikiwa ni kusomana tu, na namuona bondia huyu amekuwa imara lakini pia mtulivu, ana utulivu wa hali ya juu akimsoma mpinzani wake ambaye ni Joe Babai. Joe Babai pengine unasema ngumi yake sio refu ambayo inaweza kumfikia bondia kwa haraka zaidi ambaye amekutana naye.
Yaani ni kile kitu ambacho nilisema mwanzo, huyu jamaa anasubiri kwamba Babai afanye mistake moja ili yeye atumie kama advantage. Kwa hiyo Babai inabidi awe makini sana. Hao jamaa sio wa kuwadharau. Sifa yao kubwa ni power na japo wanakuwa na mfumo. Naona hicho kitu ndicho nilichokuwa nakizungumzia hapa. Yaani one mistake one goal. Kwa hiyo Babai asipokuwa makini, huyu jamaa anaweza akatumia advantage hiyo ili kuweza kumwangusha au kupata knockdown yake. Inabidi Babai awe makini sana. Huyu jamaa katulia na anatumia mahesabu makubwa sana. Yaani yeye hajali unavyoscore, yeye anajali target zake alizozipanga yeye.
Wanasema alizani poa poa, kumbe sio poa.
Wengi walikuwa wamejaji kitabu kutokana na cover yake, lakini wanachokutana nacho hapa ni surprise package kutoka kwa Guy Tshimanga ambaye ameonyesha mchezo mzuri hadi hivi sasa na pengine anatupa ladha halisi ya mchezo wa kimataifa, lakini pia akionyesha umaridadi, uzoefu alionao, kwa sababu hadi hivi sasa amecheza michezo 12 akishinda michezo 9 kwa KO, lakini pia akipoteza michezo 3, hana sare yoyote. Rekodi hizi zinambeba Tshimanga Guy kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Rekodi zinambeba, lakini wanasema rekodi ni makaratasi tu, kwa sababu siku zote uzoefu wako kama hutoweka kwenye ulingo inakuwa hauna faida. Sa nimependa the way Ramadhani anavyoingia na kutoka, anamuingia vizuri, anatoka vizuri, na hii inampa changamoto sana huyu Mkongo. Tshimanga ni mtu ambaye anataka tu afaidike na jinsi anavyomuingia Ramadhan, lakini Ramadhani amekuwa ni anamjulia, ni kama vile ameshamsoma, ana jabu yake ameshajua kama hijabu yake ni jabu ambayo ina nguvu na ndio silaha yake. Kwa hiyo anaingia na kutoka. Napenda vile anavyoingia na kutoka, hii inampa changamoto sana Cobra, na hii inafanya ashindwe kutafuta jinsi ya kuscore kwa Ramadhani. Na yes.
The One Pharmacy ambaye ni Robert Shukuri pamoja na Segeje na Bakari Creative Wasaidizi John Bruce Tanza Kuvenga round 1
Kikubwa ambacho nakiona ni kwamba inawezekana Ramadhani bado anamsoma mpinzani wake, ni kama bado hajamjulia, lakini ukimwangalia ana umakini mkubwa, katulia, ni vile tu hajapata jinsi ya kumwingia, kwa sababu mpinzani wake naye so mama anaonekana ni bora, ndio maana ni ngumu sana kuscore kwake.
Raundi ya tatu hiyo mtawalia, raundi zikiwa 8, ndio kwanza tuko raundi ya tatu. Ni Ramadhani H Ramadhani, Mwite Joe Babai dhidi ya Guy Tshimanga, mwamba kwelikweli, anapenda kujiita Cobra. Ni vita kwelikweli, na nikwambie usiku huu kwa jina la The One, lengo ni moja tu, kuhakikisha bondia mmoja ndiye anaondoka na ushindi. Ni nani? Ni Guy Tshimanga au ni Joe Babai? Ngoja tuendelee kuona mtanange huu mkali kwelikweli wa kukata na shoka. Ni gloves ndio zinaongea, ni jab right hapa kati, ndizo ambazo zinazungumza hapa. Leila Macho, ukitazama hivi sasa raundi ya tatu, bado bondia Guy Tshimanga ameendelea kuwa imara, lakini pia kuwa na utulivu mkubwa, kwa sababu hata pressure pengine ya ugenini hana kabisa.
Naam, na hiyo inatokana na uzoefu wa kupanda kwenye ring mara kwa mara, ya kwenda nchi za watu tofauti tofauti, inamjengea uzoefu kiasi fulani. Lakini mimi nafikiri kitu ambacho angekifanya Ramadhani ni kama hiki anachokifanya kwenye hii raundi, ni utulivu. Atulie, amuone movement anazozifanya Cobra, kwa sababu Cobra anatumia mahesabu makubwa sana na anasubiri kwamba Ramadhani afanye mistake, yeye aitumie ile nafasi kama alivyofanya kwenye raundi iliyopita. Kwa hiyo inabidi Ramadhani aongeze umakini mkubwa sana na aweke utulivu, atulize kichwa, kwa sababu bondia anayecheza naye sio mzembe, anaonekana na mahesabu makali sana, na sio inaonekana na mahesabu makali, yani ana mahesabu makali kiasi kwamba yani yeye hajali unavyoscore, yeye anataka usubeni upoteze tu ile direction ili aweze kufanya mahesabu yake anayoyajua yeye. Kwa hiyo ni vyema Ramadhani akatulia. Unaona kama vile kile kitu ndio hicho kitu nilikuwa nakisema hapa.
Amekuwa kimtiming sana.
Na na time kwamba ufanye mistake na mimi nifanye yangu.
Ukitazama bondia Cobra ambaye ni Guy Tshimanga amekuwa akijaribu kumpeleka kwenye kona ama kwenye kamba Joe Babai. Nini ambacho anakitafuta hasa Guy Tshimanga?
Ni kumnyima uhuru. Kitu ambacho anafanya ni kumkatia ringi, yani ampi uhuru wa kuscore, ampi uhuru wa kupigana, ndio maana anamkatia ringi. Na ubora ni kwamba Ramadhani ameijua hiyo, ndio maana huwa anamtoka sana, anapotea sana, anajaribu kutoka kwenye ule mtego ambao anaweka, kwa sababu anachofanya Cobra ni kumbania ringi, na hii ni kumfanya ili apoteze uhuru wa kurusha ngumi, apoteze uhuru wa kurusha jabu, kwa sababu silaha yake kubwa Ramadhani ni jabu yake, na mtu kimbania ringi, mtu akiwa anatumia southpaw
End of round number 3.
Ramadhani kwenye bouti na kwenye raundi iliyopita amecheza kama hivyo anavyofanya, anasoma mguu wa Southpaw, anakuwa anamweka ndani, kwa hiyo anapata opportunity ya kupiga left hook yake kama hivyo anavyofanya.
Kwa akiendelea kufanya hivyo, kuweka mguu wa Cobra ndani, inawezekana ikampa advantage kubwa sana ya ushambulio, lakini achangamke na atulize akili. Na
Achangamke na atulize akili kana kwamba Cobra anamuonesha kijana Ramadhani H Ramadhani ambaye ni Joe Babai kwamba huu mchezo unachezwa hivi na huwa mara nyingi tunashambulia hivi na hivi ndivyo ambavyo tunapaswa kucheza, lakini Joe Babai amekuwa akijibu mashambulizi hasa raundi ya 4 ambayo imekuja.
Ya, naona namuona kabisa, lakini bado jabu imeonekana jabu ya Cobra inampa shida sana Ramadhani. Hii jabu ndio inamfanya anashindwa. Ya, naona sana anarudi mchezoni. Anarudi hii, umeona hii na jinsi anamtiming, anamtoka, akiingia anamtoka, na hii ndio silaha yake.
Amekuwa akimtiming na kumtafuta,
Mtu akiwa anatumia southpaw, usiingie ndani yake, jaribu kumtoka. Ukimtoka unamsubiri, unampiga na jab, na ndio alivyofanya pale. Mmoja jinsi alivyochukua score pale ni kwamba usiingie ndani, ukiingia ndani unamkaribisha akupige, kwa sababu yeye mtu ambaye anatumia southpaw huwa right yake ipo karibu sana. Ukifanya uzembe kidogo tu unakuta una right nzito ambayo itakuwa affect yeye.
bado fight inaendelea ikiwa na ladha, ikiwainua mashabiki wa masumbwi ambao wapo hapa Mafia Arena. Ni Joe Babai katika ring dhidi ya Cobra Guy Tshimanga kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. What a fight, what a game, game ya kimbinu kweli kweli. Game ambayo hadi hivi sasa tunaweza kusema imeleta chachu kweli kweli na imewainua watu. Kama walikuwa wanasinzia basi na shaka aina yoyote wameshaamka kutokana na ile shangwe ambalo linaendelea hapo.
Ni kama vile Ramadhan sasa anataka anamwambia bro, usinichukulie kama hivyo bwana, hata mimi pia naziweza. Namuona jinsi alivyoamka sasa, ni kama vile ndio ameingia mchezoni, na hii ni nzuri kwa sababu ukimkimbiza, ukimkatia ringi, movement yako ikiwa nzuri unamchosha. Jinsi nzuri ya kupigana na mtu ambaye anatumia southpaw pia ni kumkimbia. Kumkimbia hii inamfanya footwork yake ilost. Kwa hiyo hiki ndio tunachokiona sasa. Umeona, sijui anamfanya movement nzuri, na hii inamfanya imchoshe Cobra, na ndio maana tunaona hicho ambacho kinatokea hapa.
Joe Babai akijaribu kuweza ku save energy kukumbatia, inaweza ikawa na faida kwake Leila
of course inakuwa na faida, lakini kitu ambacho nimekiona kutoka kwa Babai, amebadilika. Raundi hii amekuwa mtu wa kutumia mahesabu, halafu pia anazunguka ule upande ambao Southpaw anapata uhuru zaidi kwenye kucheza. Kwa
za kiume. Wapenzi wa masumbwi wakiendelea kukumbusha majambo hapo kati ya ringi. Utamu wa mchezo wa masumbwi ni wewe na bondia bas. Unaweza ukasema mengi, lakini utamu ni pale tu wewe na bondia ndio mnamalizana.
of course kitu ambacho ningekuwa kwenye kona ya Babai ningemshauri kama inawezekana kupiga counter ya right na left hook kwa pamoja. Akizipiga hizo ngumi kwa pamoja zinafika kama zilivyo, kwa sababu ya ule uwazi aliouacha Cobra. Cobra ubazi wa kulia wa kushoto yuko wazi, mbele yupo wazi, ubazi wa kulia ukipitisha left hook. Wow. Wow. Cobra amepiga right nzuri sana, imefika on target, na ile kama isingekuwa uficho mazoezi huenda tungekuwa tunasema mengine hapa kutoka kwa Babai.
Ufito wa mazoezi unaendelea kutupa gemu nzuri kweli kweli na game tamu kweli kweli kwa mabondia hawa wawili, mmoja kutoka Tanzania Joe Babai, mwingine kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini mwamba huyu ana asili ya Zambia kule Lusaka. Lusaka wametoka miamba mingi kweli kweli, hasa katika michezo mbalimbali kama mchezo wa soka. Si mnamjua Chama bwana? Joe Babai amekuwa akifanya vizuri kweli kweli, lakini amekutana na kitu kizito leo na anaonyesha upinzani mkubwa, na hii ndio maana halisi ya mchezo wa kimataifa, mchezo unaohusisha nchi mbili, ni Tanzania dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hapa anachokifanya Cobra ni kutumia uzoefu wake sasa.
Of course ni kutumia uzoefu. Ni kutumia uzoefu, lakini pia ana target zake.
Na kwa nini ashambulie wakati anapewa nafasi kama hiyo?
Ana target zake kama vile anavyofanya. Anasubiri Babai ashambulie ili naye aweze kupata opportunity ya kushambulia. Kama hivyo anavyofanya sasa hivi.
Mchezo wa kimbinu kweli kweli, mchezo ambao unaongeza ladha Kila mmoja anatamani kuona hey, raundi ya tano imechangamka kweli kweli.
Anachokifanya Cobra ni kama vile anamshawishi, anamvuta mteguni Ramadhan, lakini Ramadhan amekuwa makini sana na kuangalia jinsi gani ya kuingia, jinsi gani ya kutoka, vipi nijilinde, la si hivyo nitajikuta nipo pabaya. Ndio anachokifanya. Kwa hivyo namuona Ramadhani yuko makini sana, ndio maana watu wanamwambia ingia, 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 lakini anatulia, anaangalia wapi pa kuingia, wapi pa kutoka, wapi pa kushambulia, wapi pa kujilinda. Nimependa sana jinsi alivyotulia Ramadhani.
Wanasema utamu wa ngoma ni kuingia kati na kucheza raundi ya tano. Hivi sasa ni kwa ajili ya kuweza kuachia raundi ya sita hii ambayo inakamilisha raundi sita kamilifu, na hii ni raundi ya sita ambayo zimesalia raundi mbili tu. Joe Babai dhidi ya Cobra ambaye ni Guy Tshimanga kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vita ya mataifa mawili katika mchezo huu wa masumbwi. Bana, ukimwangalia Guy Tshimanga amerudi kwa kujilinda zaidi, maana hata wakati ameingia ameanza kuficha uso wake.
Naam. Of course kuna kitu anakitafuta, kuna udhaifu kauona kwa Ramadhani, na kama Ramadhani asiposhtuka anaweza akajikuta yuko chini. Anavizia ule upande ambao Ramadhani, unaona ule upande ambao Ramadhani ameshusha gadi. Ule upande alioshusha gadi Ramadhani yeye ndo anaoutaka, kwa sababu akikuibuka na left hook yake hapo unajua ni mengine yanakuja. Kwa hiyo anachokifanya Cobra ni kuchungulia ule upande ambao una madhaifu. Kwa hiyo Ramadhani asijiamini sana, kwa sababu Cobra anaonekana anaonekana sio bondia mnyonge. Unaona kitu nilichokisema ni iko imepigwa left hook lakini haikuwa na madhara, ila ile ni left hook imefika on target kwa sababu yuko wazi, upande wa kushoto bwana yuko wazi.
Cobra sio bondia mnyonge. Ndio. Mechi imekuwa ni ina heka heka kweli kweli, kila mmoja akionyesha mabavu ya nguvu na mazoezi, kwa sababu kama mmoja asingekuwa na mazoezi hapa kikamilifu ya 100% tungeenda kuona mengine ama tungeshuhudia mengine dakika za mapema kabisa. Na hii inaashiria kuwa ni fight kweli kweli ya kimataifa hii. Joe Babai akivizia, lakini pia Cobra ama Guy Tshimanga akivizia.
Ya, sasa kila mtu yuko makini, kila mtu anamtegea, ni kama mtege tega ni kutege, ni kama vile unataka kumchinja kobe. Yaani kila mtu ana umakini wa 100%, kila mtu ametulia, kila mtu anataka wapi nani, wapi ni score, wapi nimpate mwenzangu. Ukifanya masiara wewe umechukuliwa. Hii inaonekana ni kwamba sasa fighting imenoga, kila mtu anaitaka, kila mtu anatumia technique, kila mtu anatumia ufundi. Inavutia sana, inapendeza sana. Kwa hivyo kitu ambacho natakiwa kukifanya wakiwa maboxing au maboksa wote lazima watulie, waonyeshe ule ungangari wao, waonyeshe ule ufundi wao, kwa sababu kila mtu yuko vizuri, kila mtu anapendezwa, kila mtu anataka hii. Kwa hiyo Ramadhani anaonekana kama vile anamruhusu sana Cobra amfikie karibu, na hii ndo kitu ambacho kitamfanya apoteze concentration kwenye hii fight. Kwa hiyo atulie, asimruhusu amsogelee, kwa sababu akimsogelea atamfanya aanze kumshambulia kwa ukubwa na mwisho siku atapoteza ile pambano.
Fight moja ngumu kweli kweli, fight moja ambayo imeteka hisia za wana masumbwi kweli kweli, fight moja ambayo
Of course Joe ambaye amekutana na upinzani mkubwa sana kutoka kwa Cobra, lakini anatumia akili kubwa sasa hivi ili kumshinda Cobra. Of course ni mchezo mzuri, wote wanaonekana bado wana nguvu, hakuna aliyedhoofika kwa namna moja au nyingine.
hiyo ni raundi ya saba mtazamaji, ikisalia raundi moja tu, na hapo anatafutwa ni bingwa mmoja tu, the one ndo concept ya usiku huu bora kabisa, ambao iwe siwe lazima mmoja apatikane kuwa ni mshindi. Hapa ni vita ya nchi mbili kwa mchezo huu wa masumbwi, ni Tanzania dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni Guy Tshimanga ambaye kwa maarufu tu anajiita Cobra dhidi ya Ramadhani H Ramadhani, ukimpenda mwite Joe Babai. Ni mabavu ya nguvu, ni mabavu ya akili, ni mabavu ya kimwili, ni mabavu ya mbinu na ufundi. Ukirusha nimerusha.
Ya, ukirusha nimerusha, tege ni kutege. Ni kama vile Cobra sasa anaitaka hii fight, ni kama vile anataka imalize hii fight. Lakini kikubwa ni kwamba Ramadhan naye sio mnyonge mnyonge. Ramadhan naye sio mnyonge mnyonge. Ramadhan ana jobu yake ambayo ni kali sana. Akifanya masiara anaweza akakobra ikamkuta usoni. Kwa hiyo Kikubwa ambacho nakiona hapa ni kama Cobra amehisi anamuweza sana Ramadhani. Ni kama Cobra amehisi sistahili kumaliza raundi 10 kwenye ile pambano. Ndio maana namuona sasa hivi ameamka sana, anataka amalize fight, lakini Ramadhani naye hayupo kinyonge, anamwambia bro, bro, niko vizuri bro, ukija vibaya mara na kuangusha. Ana jabu yake ambayo ndio silaha yake kubwa, jabu yake itulii, jabu yake ndio mtego wake. Kwa hiyo tunamuona yani kila mtu anatumia jabu yake nzuri. Yani kwenye hili pambano jabu jabu ailali, jabu ailali, jabu inatembea, right inatembea, jabu inatembea.
Ukimwangalia Guy Tshimanga amekuwa akishambulia kwa haraka zaidi na kwa wepesi zaidi. Nini anapaswa kukifanya Joe Babai? Kwa sababu inaonekana ni kana kwamba anaelekea kukosa nguvu tena na nguvu zikumwishia kutokana na kulinda zaidi.
Of course ni mfumo ambao umekuja nao Cobra, umekuwa umemvurugia mahesabu Joe Babai. Umemvurugia mahesabu kiukweli kabisa, umemvurugia mahesabu. Kama yani inabidi Joe Babai atulize akili ili kuweza kurudi kwenye formula, inabidi atulize akili, ajue wapi amekosea. Na nafikiri akirudi kwenye kona masekando wake anaweza kumwambia ile swala. Atulie kwa sababu Cobra kashamuona huyu jamaa amedhoofika kwa namna fulani, kwa hiyo anachofanya anaforce kama hivyo anavyofanya, anamforce, yani anamvurugia mahesabu. Kwa kama Babai akishtuka mapema anaweza akategua huo mtego.
Babai akishtuka mapema anaweza akautegua huo mtego. Swali, je, atashtuka mapema? Swali, je, atashtuka mapema? Hizi panchi zinazotoka hapa.
Kitu ambacho umekiona Cobra ni kwamba asipomwachia uhuru, asipomwachia free, ndipo atampata kumpiga. Kwa hiyo kitu ambacho umekiona Cobra ni kwamba mpinzani wake akimwachia
Hii ndio raundi ya 8 na ya mwisho, raundi ambayo inamtafuta bingwa mmoja. The one, the one, here we go. Raundi ya 8, Joe Babai dhidi ya Cobra. Nini kitatokea? Nini kitatokea? Cobra amerudi vile vile.
Kitu kingine ambacho nakiona kwa Cobra, anashusha sana mikono, na hicho kitu ndio kinachomfanya Cobra, yaani Babai anashusha sana mikono, ndio maana Cobra anapata confidence ya kuingia, anajua kabisa nikiingia naweza nikapata matokeo chanya. Kwa hiyo inabidi apandishe mikono, aweke defense na acheze mchezo aliocheza kwenye raundi ya 6. Nafikiri utampa matokeo mazuri kama akicheza ule mchezo wake aliocheza kwenye raundi ya 6 ya kumzunguka huu mguu wake, anamzunguka, anamnyima uhuru.
Ukiangalia sura ya Guy Tshimanga inaashiria kwamba leo ni vita. Vita ni vita mura. Ukisikia mtoto hatumwe dukani ndio hii. Abubakar bin Adil, ukisikia mtoto hatumwe dukani ndio hii.
Ni kama vile Cobra anahisi huu mimi na mudu huu. Ni kama vile Ramadhani ameanza kuogopa na ndio maana amekuwa mnyonge, kinyonge sana. Lakini kikubwa ambacho nataka kukifanya Ramadhani ni kuwa makini sana, mahesabu mingi, tuliza akili. Usipigane naye, mkimbie score, mkimbie score. Hii ndio silaha yake kubwa ambayo anatakiwa aifanye, kwa sababu mpinzani wake ameonekana kudominate mchezo sana na ameshamjulia. Hamna kitu kibaya kwenye boxing kama mpinzani wako akijua udhaifu wako. Akijua udhaifu wako ni kama vile anakuwa huwezi kumtoka. Kwa hiyo jinsi ya kumpiga huyo, tafuta njia, tafuta njia kama hapo pigana.
Ni kana kwamba anampanikisha mpinzani wake
Na hii ni nzuri sana kwake. Akipanic we fight, akipanic we score. Sasa inaonekana kama vile Ramadhani yupo kinyonge sana. Ni kama vile ametoka, ni kama vile anataka pambano liishe. Sasa kwa hiyo kikubwa ambacho anatakiwa, mpinzani akipaniki we score. Usitoke mchezoni, mwache panic we score. Yeah.
Ukitazama kitu ambacho anakifanya bondia Joe Babai kiuzoefu wa ubondia, nini hasa ambacho ameamua kwenye kwa second wake?
Kitu ambacho anakifanya Joe Babai ni kupunguza kasi ya mpinzani. Anampunguza kasi mpinzani kwa kumkumbatia kama hivyo, kwa sababu anajua akishamkumbatia namna hiyo alikuwa anapunguza matokeo yake inaisha.
Raundi imemalizika. Raundi imemalizika.
Follows. Judge number one scored, which is Judge Saidi Mkonde, he scored 76 to 76. Judge number two, Judge Hussein Pazi scored 76 to 76.
Judge number 3 scored 78 to 76. Hence, this is a split draw.